Dr. Samia Suluhu Hassan amemaliza lawama kuhusiana na vijana katika bunge hili. Asilimia kubwa ni vijana. Ametupa nafasi twende tukawasaidie wananchi. Lawama yoyote ambayo tulikuwa tunalaumu kwamba vijana tupewe nafasi, haya bunge hili hapa tuko wengi kuliko watu wenye umri mkubwa. Sasa huu ni muda wa sisi kuweza kuonyesha Tanzania kwamba vijana tunaweza. Ukiangalia idadi kubwa ya mawaziri wamepewa vijana. Mama amemaliza kwenye hilo. Ni muda wetu wa kufanya kazi. Sasa nimeangalia asilimia 97 ya wabunge wote ambao wameongea katika bunge hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuchangia bajeti ya waziri mkuu, ya ofisi ya waziri mkuu, wameongelea barabara. Asilimia 97. Tafsiri yake ni kwamba swala la barabara ni tatizo, ni kama janga lingine. Ni kwa nini tusifanye maamuzi bunge hili tukaiweka swala la barabara kama janga la taifa na tukatafuta namna bora ya kuweza kutatua shida ya barabara? Mheshimiwa Mwenyekiti, ukimpelekea mkulima mbolea shambani alafu usipompa barabara ya kufikisha hayo mazao ambayo anayatoa shambani kuyaleta mjini, ni sawasawa na kazi bure. Ukijenga hospitali ya wilaya usipowapa wagonjwa njia ambayo watapitishwa na hiyo ambulance kwenda hospitali, hiyo ni sawasawa na kazi bure. Jimbo la Kigoma mjini, hospitali ya wilaya ilipojengwa hakuna barabara ya kuwafikisha watu pale, ni mashimo, mabonde na kuinama. Tafsiri yake ni nini? Utampeleka mzazi kwenda kujifungua, wakati unampeleka unampiga kwenye mashimo, afike kwanza atengenezwe kwanza nyonga uliovunja kwenye mashimo. Haiwezekani. Lazima tufanye maamuzi. Vijana tuko humu ndani, tuwafanye maamuzi kuhusiana na swala la barabara. Na nataka nimwambie ukweli Mheshimiwa Waziri Mkuu, swala la TARURA kuna mtego huwa wanatuingiza mkenge. Ukisikia wataalamu wanakushauri upeleke barabara ya vumbi kwenye jimbo lako, tafsiri yake ni kwamba wamejitengenezea kitengo cha kuwa wanakutana na mkandarasi kila mwaka kuchukua 10%, kwa sababu utatengeneza barabara ya vumbi mwaka huu kwa milioni 400, ikifika mwezi wa 12 mvua zikinyesha zinazoa milioni 400 yote zinaipeleka ziwani au kwenye mto. Mwaka kesho mnatenga tena milioni 400 kwa ajili ya kujenga barabara ile ile. Wale watu wa TARURA wanakutana na mkandarasi kila mara, chukua 10%, maisha yanaendelea. Ni muda wa kufikiria kujenga barabara za lami na tuachane na barabara za vumbi. Na mmerahisisha lugha kuita barabara za vumbi. Mzee, ni barabara za vumbi wakati wa kiangazi. Ikifika wakati wa masika ni barabara za tope. Nadhani tuzibadilishe jina, tuziite barabara za tope. Jimbo la Kigoma mjini, jimbo la Kigoma mjini tulipata ufadhili wa nchi ya Belgium mwaka 2018, mimi nikiwa diwani 2018. Belgium walikubali kutujengea kilomita 42 za barabara za pavement blocks ambazo zingeenda kufuta shida yote ya barabara katika jimbo la Kigoma mjini. Lakini mpaka leo hakuna kinachoendelea, na mkandarasi alikuwepo, upembuzi yakinifu ushafanywa na kila kitu. Juzi nilienda kwa Shemdoe kwake, nyumbani kwake, sikumkuta. Nilienda kwake sikumkuta. Nikaenda niuliza hata shemeji yangu naye sikumkuta. Nikakuta watoto wake, maana niliona sura zinafanana na Shemdoe mtupu, nikajua ni watoto wake. Lengo nilikuwa nataka nikakae na Shemdoe tuongee kifamilia kuhusiana na barabara za Kigoma mjini. Jimbo la Kigoma mjini ndio jimbo la mjini ambalo lina barabara za vumbi kuliko jimbo lolote duniani, sio Tanzania, dunia nzima. Nataka nikuhakikishie, ukienda kata ya Mwanga Kaskazini kuna barabara inaitwa barabara ya Serengeti ambayo inaunganisha kata ya Mwanga Kaskazini na kata ya Gungu. Hiyo barabara ina makorongo ambayo ukifika, Mheshimiwa Waziri Mkuu, utasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ukienda kata ya Buzebazeba kutokea uwanja wa Lake Tanganyika, ukipita barabara hiyo ambayo inaenda kuconnect mpaka soko la Buzebazeba, ina connect kata ya Rusimbi, ina connect kata ya Kasingirima, ina connect kata ya Majengo, ina connect kata ya Machinjioni. Barabara zote hizo ni